Yaani msimamizi wa uchaguzi, mtendaji wa kijiji cha Berege ananikata mimi jina, hujui kusoma na kuandika, wakili. Halafu huyo anayempitisha ni mwana CCM ambaye hata darasa la 4 ukiuliza pale kijijini, hivi huyu aliishia darasa la ngapi? Watu wanabishana, wanapigana na makofi kuhusu elimu yake. Sisi vijana wa taifa hili ndio tumekuwa wahanga wa mifumo ya uchaguzi. Ili kijana wa Chadema, ili kiongozi wa Chadema ashinde kwenye uchaguzi wowote, ni lazima mtu afe, ni lazima kijana mmoja avunjwe miguu, ni lazima watu vijana kadhaa washitakiwe kwa makosa ya uongo. Na CCM walivyo watu wabaya kwenye taifa hili, wanatuchonganisha maskini kwa maskini. Yaani unaweza ukakutana, mimi mwaka 2020 niligongwa sana virungu na hawa maskari. Unaweza ukamkuta askari anavyokupiga kirungu wewe Chadema, unaanza kujiuliza, sasa huyu askari hivi huu ugumu wa maisha alionao nadhani mimi Chadema ndio nimeusababisha. Hawa nao ni maskini kama sisi, na CCM inawatumia maskini, vijana wa Kitanzania maskini ambao wengine wanaitwa sungusungu, wengine wanaitwa askari polisi, wengine wanaitwa migambo. Wanawatumia hawa kuwaua maskini wenzao wasio na hatia yoyote. Sasa kuna mahusiano makubwa sana kati ya uoga na umaskini. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya uoga na kuonewa. Kuna mstari mwembamba sana unaotenganisha utajiri na ujasiri. Ili ufanikiwe kwenye maisha yako, unapaswa kuwa matajiri. Nimekuja leo Busanda. Busanda, ardhi hii damu ya Alphonce Mawazo imemwagika kwenye ardhi hii ya Busanda.